Khuliqta mubarra'an an kulli aibin kaannaka kad khuliqta kama tasha'u.
Jeshi Muhammad.
Huyu ni Hassan bin Thabit. Katika biati zake hizi amsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele yake. Akaendelea kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa kwake, akiwa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ametoa abiati za kumsifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alipoingia msikitini akamuona Hassan bin Thabit amsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam atoa mashairi. Jambo kama lile hakulizoea Sayyidina Umar, akataka kumkataza Hassan bin Thabit.
Sallu ala Rasul.
Hassan bin Thabit akamwambia, ya Umar, nimezitoa abiyati na mashairi mbele ya mbora kuliko wewe, naye ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallu ala Muhammad.
Sayyidina Umar akawaambia masahaba, mwekeeni Hassani kiti aweze kumsifu Mtume akiwa ameketi, asichoke, kwa sababu akisimama atakuwa ni mwenye kuchoka. Ka'b bin Zuhair huyu alikuwa ni katika watu ambao kwamba kichwa chake kimehalalishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda kuiftahi Maka akawaainisha watu kadhaa kwamba hao watu hawa, watu wengine wote wapeni amani, lakini hawa hata mkiwapata wameshika astari al-Kaaba, pazia za al-Kaaba, muwaue. Mmoja akiwa ni Ka'b bin Zuhair. Huyu baada ya kupata habari kama zile akaja kwa kujifitafita mpaka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaanza kumtolea mashairi Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wamemzunguka, abiati zake zilizokuwa mashuhuri.
Rasulullah.
Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia sitaki kusifiwa, hakumwambia ondoka, bali alitukua kishali chake akamtuza Ka'b bin Zuhair.
Muhammad.
Sayyidina Al-Abbas, ammi yake bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu yake babake Abbas bin Abdul Muttalib. Leo katika samai tumeimbiwa kasida inayoelezea abiati za Sayyidina Al-Abbas. Katika abiati zake hizi kwanza alimuomba ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, akamwambia inni uridu an amtadihak, mimi nataka kukusifu ewe ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia mimi sitaki kusifiwa, hakumwambia usinisifu, hakumwambia achana nayo habari hizo. Akamwambia qul ya am, sema ewe ammi yangu hayo unayotaka kuyasema katika sifa zangu, la yufdhillahu fak, Mwenyezi Mungu asiliharibu kanwa lako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea na dua. Sayyidina Al-Abbas akatoa kasida yake iliyokuwa ndefu mpaka akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa anta lamma wulidta ashraqatil ardu, wewe Muhammad ulipozaliwa ardhi iling'ara, ardhi ilipata mwangaza, wadaat binurika al-ufuq, na zikang'aa kwa kuzaliwa kwako wewe, kwa nuru yako ewe Muhammad, pambizo za ulimwengu.
Muhammad.
Fanahnu fi dhalika an-nuri wa nahnu fi dhalika ad-diya, fi dhalika an-nuri wad-diya subulur rashadi nakhtariqu. Sisi leo kwa hiyo nuru yako wewe Muhammad, na kwa mwangaza wako wewe, na kwa mng'aro wako wewe, subulur rashadi nakhtariqu, zile njia za uongofu tunazipasua. Tumeziona njia za uongofu kwa kuzaliwa kwako wewe Muhammad.
Sallu ala nur.
Haya ni aina ya maulidi walioyasoma masahaba, na maulidi yako namna nyingi sana. Haya yote ni maulidi na waliyasoma ni nani? Masahaba mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo maulidi ukisema ni bid'a, hii ni upungufu wa elimu yako, ni upungufu wa akili yako, ni uchache wa elimu yako, na elimu chache kama alivyosema yule aliyesema katika mashehe wao, elimu chache udhia. Elimu chache udhia. Watu watatu katika mujtama huangamiza. Elimu nusu, mwanachuoni mwenye elimu nusu, huyu atapoteza watu. Na daktari Tabibu ambaye kwamba utabibu wake ameusomea utabibu nusu, si tabibu aliyekamilika. Huyu atataka kutibu watu, lakini badala ya kuwatibu atawapa sumu, atawaua. Na mwingine ni kiongozi ambaye kwamba hakukamilika katika uongozi wake, hana hikma katika uongozi wake, huyu ataangamiza jamii. Kwa hivyo tuweni na tahadhari na watu kama hawa ambao kwamba ilmu zao ni nusu nusu, hawakusoma zikasomeka. Na ukitaka kujua kwamba hawakusoma zikasomeka, katika wao mpate aliyesoma zikasomeka, utamkuta maneno yake hata akizungumza ya kupinga hapingi kama wanavyopinga wao.
Sallu ala Muhammad.
Mpate aliyesoma katika wao zikasomeka, akawa amesoma ametimia kisawasawa, basi utamkuta hata akipinga kule kupinga kwake hasemi maneno ya ufidhuli, haneni maneno ya kupindukia, hatazungumza. Na ni masala ya khilaf. Khilaf iliyoko katika masala ya maulidi na namna ya kufanya maulidi ni khilafu dhail, ni khilafu ndogo, khilafu isiyokuwa na uzito wowote. Kwa hivyo ni khilafu ambayo kwamba haizingatiwi. Na hata kama ni khilafu inayozingatiwa, kuna mangapi ndugu zangu Waislamu katika jamii zetu ambayo kwamba sisi tunahitaji kuyakataza? Munkar. Al-Imam An-Nawawi asema katika vitabu vyake, innama yunkaru al-mujma'u alayhi wala yunkaru al-mukhtalafu fihi. Al-Imam An-Nawawi ni mwanachuoni ambaye kwamba anakubalika na watu wote katika Uislamu. Yeye ndiye aliyotunga Al-Majmu', ndiye aliyotunga Riyadhus Salihin, aliyotunga Al-Adhkar, ndiye aliyosherehesha Sahih Muslim. Vitabu vyake ni vingi sana Al-Imam An-Nawawi. Na sote leo tusoma vitabu vya Al-Imam An-Nawawi, sisi na wao. Asema siku zote katika sheria ya Kiislamu tunatakiwa kukataza al-mujma'u alayhi, yale mambo ambayo kwamba wanazuoni wamekubaliana wote kwamba haya ni munkar. Yako mangapi ya munkar ambayo kwamba tunayaacha katika jamii zetu, hatuyakatazi? Yako mangapi ya maaruf ambayo kwamba ni mujma'u alayhi, wanazuoni wote wamekubaliana, Waislamu wote wamekubaliana, hatuyazungumzi? Leo kelele zetu kubwa sana ni kupinga maulidi au ni kuyaunga maulidi. Khutba zinazopendeza sana ni wakati mtu anapozungumza kusapoti maulidi au kwa sababu gani? Kwa sababu hatupendi kupigwa yale masindano. Tunapozungumzwa mengine huwa tunachomwa.
Watu waswali watu
Misikiti iko mitupu,
swaliwe sana.
swala za jamaa haziswaliwi. Hatujui kama nyumbani watu huswali, lakini dhahiri mwanamume ikiwa haonekani msikitini tutamwambia wewe huswali. Ni wangapi katika vijana wa Kiislamu leo hapa katika kijiji chetu cha Kiwayu hawaendi msikitini kuswali, ambao kwamba swala ndio msingi wa dini yetu, swala ndio kiini cha dini yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man aqamaha faqad aqama ad-din, mwenye kusimamisha swala amesimamisha dini. Wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Hakusema man tarakaha faqad taraka ad-din, man aqamaha faqad aqama ad-din, mwenye kusimamisha sala amesimamisha dini. Lakini ilipokuja kuata sala hakusema ameata dini, akasema ameivunja dini.
Allahu akbar, subhanallah.
Kuvunja dini jamani ni jambo zito sana.
Allah,
Tunaona namna gani hali zetu zilivyobadilika, tunaona namna gani mambo yalivyofujika. Vijiji vyetu maisha yamekuwa ya dhiki, hali zimekuwa mbaya. Vipi Mwenyezi Mungu atateremsha rehema zake? Vipi Mwenyezi Mungu atatia baraka yake katika majumba yetu wakati tunaishi na matariku sala?
Allahu akbar.
Khatibu wa Juma leo ametuambia lau zile nguvu zinazotumika kupinga maulidi ingekuwa ni nguvu za kukataza watu kufanya maasi yanayofanyika, mukhaddarati zilizoenea katika vijiji vyetu, watoto wa Kiislamu wanalewa, watoto wa Kiislamu wanatumia madawa ya kulevya. Lau nguvu zile zinatumika katika kupinga mambo kama haya, basi tungefaulu pazuri sana, kiasi cha mtu kuwakataza watu vijana au watoto kula chakula cha maulidi na wakakubali. Amekuwa na salta kiasi gani? Amekuwa na satwa kiasi gani mtu kama huyo? Kwa nini satwa yake asitumie katika kuwakataza kufanya asiyofaa kufanya?
Kwa nini satwa yake, nguvu yake asiitumie katika kuamrisha mambo ya kheri? Ikiwa yeye ni mpenda kheri kweli, ikiwa yeye ni mpenda mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutangulize ya wajibu kwanza. Kuna mambo ya wajibu. Wewe utashika sunna kisha uanze wajibu. Sunna yako itakuwa na uzito gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wafanya sunna waata wajibu. Ni mfano wa mtu ambaye kwamba anapea nje ya nyumba yake, fagia nje ya nyumba yake, ndani uchafu umejaa. Fagia ndani kwanza, simamisha faradhi, kataza yanayofaa kukatazwa. Ndugu zangu Waislamu, matatizo kama haya kuweza kuondoka katika jamii zetu ni kuwasomesha watoto wetu. Hili ndio suluhisho pekee. Tumezungumza miaka ya nyuma na leo nalirudia tena. Watu wa Kiwayu, tukitaka kheri irudi katika miji yetu, tukitaka mambo yetu yatengee, tukitaka hali zetu zirudi katika namna nzuri ilivyokuwa zamani, ni tuwasomeshe watoto wetu. Na kuwasomesha watoto tusitosheke kuwasomesha upande mmoja. Ilmu zote ni zetu. Ilmu za sekula ni zetu na ilmu za dini ni zetu. Kila family ijaribu kumtoa kijana mmoja. Ikiwa watoto wako wote, family nzima itapelekwa kusoma ilmu ya sekula, basi mtoe kijana mmoja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, useme kwamba huyu nitamsomesha dini. Hapa Kiwayu kuna familia ngapi? Baada ya muda tutakuwa na mashehe wangapi? Hawa ndio watakaookoa umma. La, ikiwa watu wataishi katika hali namna hii kwamba watu hawataki kusoma, tutakuja kudanganywa kila siku, tutakuja kushawishiwa kila siku, tutakuja kutiwatiwa vineno na mtu akizungumza Kiarabu atoe hadithi zake za zilokuwa dhaifu dhaifu, pengine si hadithi kama maneno amefungua kwenye YouTube, pengine amesikia shehe fulani amesema, naye muigize aseme kama yeye. Ukimwambia maneno haya kwa kitabu gani, hicho kitabu unacho? Hana, wala hayajui yalipo. Matokeo yake tunakuja kudanganywa, tunakuja kupotezwa na hali dawa tuko nayo. Tuchukueni ihtimamu ya kuwasomesha watoto wetu. Na kuwasomesha watoto ni tuangalie manhaji yetu. Usimpeleke mtoto kusoma madamu ataka kusoma, mpeleke madarasa yote, muhimu asome tu. La, ataenda kusomeshwa ufidhuli, ataenda kusomeshwa yasiyofaa kusomeshwa, kwa sababu ilmu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, inna hadha alilma dinun fandhuru mimman ta'khudhuna dinakum. Hii ilmu ya dini, hii ilmu yetu, hii ilmu ya sharia ni dini. Fandhuru mimman ta'khudhuna dinakum, angalieni mwachukua kwa nani hii dini yenu. Sio kila mtu ambaye kwamba ni shekhe wewe usome kwake. Na matatizo makubwa siku hizi tuna Sheikh Google au tuna ma YouTube. Watu wataka kusoma kupitia YouTube, basi amesoma amehifadhi mambo mawili matatu, basi ashakuwa shekhe, ataka kupanda kwenye mimbar kutoa fatwa. Ndugu zangu Waislamu, tuangalieni mustakbali wetu, tuangalieni mustakbali wa mji wetu. Hatuwezi kubadilika isipokuwa ni sisi tujaribu kutafuta njia ya kujibadilisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoteremsha malaika kutoka mbinguni. Ni wazee wakae chini, waangalie suluhisho, waangalie mustakbali wa mji, waangalie mafanikio ya mji, waangalie kule walikotoka na huko wanakokwenda. Masala ya kupinga ni masala ambayo kwamba yamepitwa na wakati muda mrefu, watu wamezungumza wengine mpaka wamechoka. Lakini na maulidi na shughuli zetu zote zinaendelea kama kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mambo ambayo kwamba yana misingi katika dini. Hakuna hata moja katika suala ambalo kwamba lililofanywa hapa mtu atakuja kuleta ushahidi kwamba ni bid'a. Kila lililofanywa hapa ni suala ambalo kwamba lina asli katika dini, ni suala ambalo kwamba lina misingi katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni suala ambalo kwamba lina mashiko makubwa katika sheria ya dini yetu ya Kiislamu. Jana tulitoa challenge Mtu aje atueleze, tufahamishane. Si masala ya ugomvi wala si masala ya kupigana, lakini ni sote ni wanafunzi, tufahamishane. Toa ushahidi wako, toa dalili zako, na sisi tutoe dalili zetu. Lengo ni jamii wafahamu, lengo ni umma ufahamu haki iko wapi, waweze kuifuata. Lakini maal asaf hatukuona, tunampa udhuru, pengine ana kazi zake binafsi zimemshughulisha au hakujiandaa. Wewe leo tunalolisema, tunampa nafasi ya kujiandaa yeye na mashehe zake, tunampa nafasi ya kunini, ya kujiandaa wakati wowote, siku yoyote, akiwa tayari atujulishe kwamba leo mimi niko tayari, njoo mahali fulani wakati fulani. Tufahamishane, tuelezeane, haki ipate kujulikana na mwangaza upate kuonekana, na watu waondokewe na shaka ambao kwamba imetiwa katika nyoyo zao. Laiti wa mtu atanyamaza kimya tu, asubiri mpaka asikie wageni wa maulidi yao, aanze kupanda kwenye mimbara apige makelele, basi watu wakiwa nyinyi wenyewe ndio mtahukumu kwamba mtu huyo ni mtu aina gani, kwa sababu ameshindwa kuitetea sunna ambayo kwamba yeye amejiita kwamba ni mtu wa sunna, na ameshindwa kusimama mbele ya watu kuitetea sunna. Kama una misingi unayoitegemea, simama uitetee sunna. Unapokaa kando, basi endelea kukaa kando na unyamaze na uache mambo yaendelee kwa namna ambayo kwamba yanavyoendelea. Hatumlazimishi mtu kuja kwenye maulidi, hatumlazimishi mtu yoyote kuja kwenye maulidi. Hutaki kuja kwenye maulidi, kaa nyumbani kwako pumzike. Lakini tunachokitaka sisi ni hatutaki watu watiwe shaka. Hatutaki wale wanaokuja katika maulidi kutiwa shaka na kubabaishwa. Waachwe wahudhurie wanaotaka kuhudhuria, na wale ambao kwamba hawataki kuhudhuria hatumlazimishi mtu. Bakie nyumbani kwake, na sisi tutamuombea kheri, tutamuombea Mwenyezi Mungu ampe hidayah. Hapa tumeeleza mifano ya masahaba waliotoa mashairi na kuimba mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika wao walikuwa mustamiina, walikuwa wakihudhuria, hawatoi mashairi yote, lakini walikuwa wakihudhuria maulidi wakisikia. Na katika sisi kuna wanaoimba, kuna wanaosikia. Kwa hivyo masahaba walikuwa hivi hivi, katika wao kuna wenye kuimba, wenye kutoa mashairi, waliopiga matari wako, na kuna wengine ilikuwa shughuli yao ni kusikia sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na dalaili ziko nyingi, hazina kiasi, hazina kipimo. Nadhani haya tuliyozungumza yanatosha. Kitu muhimu ndugu zangu Waislamu ni tuangalieni namna gani tutabadilisha jamii yetu. Tuangalieni namna gani tutaibadilisha jamii yetu. Vijana wa Kiislamu wanapotea. Nasikitika unapohudhuria katika shughuli vijana wa Kiislamu, mtoto wa Kiislamu vipi unashindwa kuja kukaa na Waislamu wenzako kula pamoja katika shughuli? Unakaa kando, njoo kaa na wenzako ule, au na haya. Kwa nini uone haya na wewe ni mwanamume? Ni wanaume wenzako. Hii ni hali ambayo kwamba kwa sababu anajihisi kwamba mimi niko tofauti, siko kama watu hawa. Ni wa kusikitikiwa, si wa kushambuliwa.
الله أكبر. الله
Hawa ni wa kusikitikiwa, si wa kushambuliwa. Tujaribu kutafuta mbinu ya kuwavuta wale ambao kwamba wanaotaka hidayah.
هداية رب.
Katika wao kunao ambao kwamba walioingia katika masala ya madawa lakini wanajuta. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuweni sisi ni wenye kuwasikitikia watu kama hawa, tuwatafutieni mbinu ya kuwarudisha katika mstari, tafuteni mbinu ya kuwatia katika uongofu ambao kwamba wametolewa na shetani. Tusiwe ni wasaidizi wa shetani juu yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikimalizia maneno yangu, siku moja ameletwa mbele yake mtu ambaye kwamba amelewa, amekunywa tembo. Siku ya kwanza akapigwa mboko 40. Siku ya pili akaletwa tena amelewa. Siku ya tatu Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu, au mmoja katika masahaba, akaanza kutoka na maneno, wewe kila siku wanaitwa wewe mtu mmoja wapigwa mboko mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaanza kumtolea matusi na kumlani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la takun auna li shaytan ala akhik, usimsaidie shetani juu ya ndugu yako. Huyu ni ndugu yako Muislamu, hata kama umemuona amepotea, analewa, ni mlevi, ni mkorofi, lakini usimsaidie shetani juu yake kumwapiza, kumlani.
Huu ni msaada wa shetani. Wewe umekuwa unamsaidia shetani juu ya ndugu yako Muislamu. Jaribu kumuokoa huyu ndugu yako Muislamu, sio wewe umtukane, umwapize, umtenge. Utakuwa umempa shetani nafasi juu yake na kuzidi kumtawala. Ndugu zangu Waislamu, tushikeni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusiweni ni watu wa kupenda utesi, tusiweni ni watu wa kupenda kukatana, tuweni ni watu wa kutafuta islah, tuweni ni watu wa kutafuta umoja. Hata wale wanaotupiga vita tutafuteni umoja na wao, tuwawekeni karibu. Ni ndugu zetu, wamedanganywa, wamepotezwa. Sisi ni jukumu letu kama Waislamu kuwa karibu na wao na kujaribu kuwavuta. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amuona sahaba anamfukuza ngamia, ataka kumshika ngamia, au alifanya matendo ambayo kwamba yanafanana na hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hapana, usifanye namna hiyo. Huyu ni mfano wa mnyama ambaye kwamba amekimbia. Huyu ndugu yako Muislamu ni mfano wa mnyama ambaye kwamba amekimbia. Ukitaka kumshika mnyama ambaye kwamba amekukimbia, utamfukuza? Ukimfukuza umpati, lakini utachukua kikapu, umtilie wisha, umsogezee, uanze kumvuta polepole, mwisho utamtia kwenye banda, utakwenda kumfunga, utampata kiurahisi. Lakini ukianza kutumia nguvu na kuanza kutumia force kwa wataka kumfukuza, huwezi kumfikia na huwezi kupata ya maksadi yako unayokusudia. Inshallah Mwenyezi Mungu atuafikie kwa haya tuliyosikia, atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa a'anahum alayh, وفقنا للخير وأعنا عليه برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad wa alihi wasallam.
صلوا على النبي.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.